Mtazamaji, tuko kwenye birthday ya Henzo, mtoto wa Gladness Kifaruka, na kama unavyoona yuko Gradi hapa, yuko na Nandy. Kwa hiyo tutauliza maswali kadhaa na namna ambavyo watu wametokea hapa na vitu vingine. Gradi, mambo?
Poa.
Hongera sana kwa birthday ya mwanao. Tumeona watu wamekuwa wengi, furaha, babake ametokea. Nini unatamani kumwambia Henzo siku ya leo ambayo ni siku yake ya kuzaliwa?
Sisi kama wazazi wake tunampenda sana. Na pia akue vizuri na tunaomba Mwenyezi Mungu amkuze akiwa na afya tele, ampe akili na maarifa, awe na hofu ya Mungu. Na pia kwa niaba ya Henzo nipende kushukuru kila mmoja aliye participate hii birthday, iwe ni kwa kuangalia kwenye TV au iwe ni kwa kuwa hapa live, iwe ni kwa kutuma zawadi, kwa sababu nimepokea pia zawadi kwenye simu, watu walikuwa wanatumia Henzo zawadi ninaowajua na nisiowajua. Kwa hiyo ni kama mama yake mzazi, niseme asante sana, asanteni sana ndugu jamaa na marafiki mlokuja. Mimi kama mzazi I'm very happy.
Okay. Wakati birthday inaendelea, mimi nilikuwa niko nyumbani, nilishuhudia madola yanamwagika pale, nikasema no, usikubali, hebu ngoja niende nikafuatilie. Baada ya yale madola kumwagika, nilikuwa nasoma comment za wadau kwenye mtandao, wakasema do, hii harusi itakuwa gharama sana. Alikuwa anatoa madola, namaanisha babake Henzo pia na wenzie. Watu wakawa wanauliza kwa nini amefichwa baba Henzo?
Naomba ili ajibu nani rafiki yangu kipenzi, shoga yangu,
Sijalisikia.
Kwa nini baba Henzo amefichwa?
Wakati mwafaka ataonekana
Wakati mwafaka mnamaanisha nini?
siku ya harusi.
wakati muafaka wa Mungu atakapotaka. Sasa kama tumposti sasa hivi asipotuoa itakuwaje? Tunasubiri mpaka tuone ngwe ngwe tunamwanika.
Lakini kwa kuwa wewe ni Mkristo tunafahamu kwamba mkishakuwa na mtoto tayari nyinyi ni familia. Kumficha baba Henzo umetuonea mashabiki zako.
Hivi anajua manyakunyaku. Hata uzae watoto 9, nyakunyaku anapita mkavu, anapita naye.
Maana hiyo umwamini baba Henzo.
Mimi namwamini, mimi wanawake tunaaminiana kwenye swala la mapenzi. Mwenyewe ndugu yangu hapa haruhusiwi mwanamke yote kupita pembeni au kando kando ya mume wake.
Na hiyo ndio sababu Billnass hakuonekana siku ile
Wapi?
Wapi?
kwenye birthday ya Naya.
Ano, alikuwa yuko kwenye kazi.
Alikuwa mbali kazi.
Asingewezani yani asije kuhudhuria kitu cha mtoto wake kwa sababu ya wanawake soko.
No.
Kuna wadau wakawa wanasema Billnass kukosekana kwa Naya, lazima Nandy atakuwa na issue na Billnass.
No.
Hem, weka sawa hii.
Aliposti tour ya show karibia 4 ambazo ilianza Alhamis, akana show Ijumaa, akana show siku ya Jumamosi ambayo birthday ya mtoto wake na Jumapili.
Nandy na Gradi nyinyi ni very superstar. Mabinti wanaona, watu wengi wanafuatilia maisha yenu. Baada ya wewe kufanya birthday, nakumbuka Gradi pia ulikuwepo kwenye birthday ya mtoto Naya. Yakaibuka mambo mengi kwenye mtandao. Umejuta Nandy kumuonyesha mwanao kwenye mitandao?
Ah, no.
Kwako wewe unajutia kumuonyesha mwanao kwenye mitandao?
Mimi? Hell no. Yaani hata waongee hapo watafute na Kigoma cha kuongea. Huyu ni mtoto wangu. Wakati niko namtafuta kwenye shughuli za 6 kwa 6, hawakunipangia na yuko sasa hivi duniani, siwezi kumficha.
Hawakuwepo. Ndio.
Ile sio marijuana, ni mtoto, and having a mtoto it's a blessing. Kwa hiyo namuweka, namuanika, yani namuanika huyo wa pili naye namuanika. This my life. Kama kuna mtu namkwaza,
Wa pili inamaanisha yuko njiani.
Yupo mtoto.
wewe utakuwa mgeni, huyu mgeni mjini.
Tutakutana kwenye party ya mwaka mmoja.
Na watoto wawili bro.
Kweli.
Huyu mgeni mjini. Umechelewa kuja, umekuja basi la saa 7 na watoto wawili wa kiume.
Naam. Okay.
Kwa hiyo wote ni yani nitawapost, ndo maisha.
I hope utakuwa ulikutana na, kama mzazi, ulikutana na ile story ambayo binti wa Nandy walikuwa wakimcriticize kwamba Nandy hamjali binti yake ambaye anamsaidia binti mwanae. Wewe kama mama, baada ya kukutana na story ile, Nandy ni rafiki yako, mnashirikiana kwenye mambo mengi. Kwanza ulireact vipi na ukajisikiaje kama mzazi, kwa sababu unamfahamu Nandy vizuri, uhusiano wenu ni mzuri. Ulijisikiaje na ulimpigia simu labda mkaongea?
Sasa niongee nini? Sisi ni marafiki.
Ndio.
Anavyoendaga South Africa, China, mbona hawaongei?
Sisi Waswahili.
Anaenda mpaka Marekani, yuko naye hapo pembeni. Paris alipoenda sijui wapi, yuko naye. Hayo mbona hawaongei?
Binti anateseka
Anateseka na nini?
maisha kwa Nandy.
Yapi? Nyie mnahisi anateseka?
Mtandaoni ukiona wanasema anateseka.
Unajua alijitokeza mpumbavu tu mmoja Ambaye ana stress za maisha, amekaa kwenye kona zake huko kwenye chumba cha kupanga, just from nowhere unaanza kuataki mtu. Hawa ni watu ambao wanakaa na watoto wetu na tunawaheshimu kuliko kitu chochote. Huyu hawezi kupanda kwenye jukwaa lolote pasipo kuhakikisha mtoto wake na msaidizi wake wako safe. The same to me, ina apply the same. Huwezi kuona narukaruka sketi huko, watoto wangu na wasaidizi wao wako kwenye hali hivi. Kwa hiyo tusizoeane huko Instagram. Kila mtu ana maisha yake. Kama ni rahisi aonyeshe kizazi chake kinafanya kazi, atotoe, atafute dada anayemjali ambaye atakuwa muda wote amemvalisha ile gauni la princess lile la princess, yani kila saa yuko hivi.
Wasiwazoe.
Hateseki.
Wewe uliona ile issue ya kinge cha binti wa Nandy?
Tunaishi naye, yani tunajua sisi ni familia, tunajuana.
Nandy, mtandaoni watu walianza kuzungumzia Kiingereza cha dada yako wa kazi. Watu wakawa wanasema, mbona kinge kingi? Ile ndio lifestyle yenu.
Hajui kuongea sasa Kiswahili kilichonyooka, afa ajiue. Kwa hiyo mnatupangia sasa na wasichana wa kazi.
Wanawapangia.
Asio wewe, wewe ni mjumbe wao, wewe ni mwakilishi wao.
Ndio mimi mwakilishi.
Sasa mwakilishi, sikiliza.
Naam.
Kama tulivyolitafuta yai, alivyolitafuta yai na mume wake, nilivyolitafuta yai, watu wache tuendelee kulea watoto wetu tunapo. Kila mtu ana staili yake, tusiingiliane.
Ndio.
Mi ukiniingilia mimi nikikutana na wewe napita na wewe. Mi I don't give a shit.
Unapita na wewe.
Sipangiwi maisha, sipangiwi maisha.
Kivipi? Yaani wale wanaotazama, unajua akisikia napita na wewe anajua kwamba huyu atakuja atanitwanga mangumi, unamfanya nini?
Na huo muda na mambo mengi ya kufanya, watoto wawili.
Si ndio? Nandy, tunaelekea kwenye Nandy Festival. Mashabiki zako ambao wanakungoja kwa hamu sana, wameshazoea kupata flavor nzuri, vitu vizuri kutoka kwako. Mwaka huu kwenye Nandy Festival, vitu gani ambavyo tutarajie?
Utofauti, creativity, show nzuri. In short, tumejipanga sana na kipindi hichi tutatoa fursa nyingi sana kwa vipaji vipya kuonyesha uwezo wao kwenye jukwaa, na vitu mbalimbali.
Umekuwa ukishiriki kwenye majukwaa tofauti tofauti ya kisiasa, so naweza nikakutem kama mwanaharakati ambaye unatetea haki za wanawake, unazungumzia wanawake. Kuna hii kesi ambayo imekuwa ni gumzo sana, nisipokuuliza nitakuwa sijakutendea haki kwa sababu ni superstar. Kesi ambayo inaendelea kuhusiana na yule binti ambaye alifanyiwa vitendo vya kiukatili, binti wa Yombo. Tamko lako wewe kama binti, achana na usanii na vitu vingine, kama mwanamke.
Sio kitu kizuri, hakiwezi kuwa kitu kizuri maisha kabisa. Yule ni binti ana ndoto, wamemkatishia ndoto zake, wamemnyima confidence. Yani in short, future yake ya mahusiano pia itakuwa ngumu, japokuwa watu hawatabiriki kwa sababu kuna yale mapenzi mtu anampenda the way alivyo. Walichokifanya tunaamini haki itatendeka mara moja. Waliomtuma hao watu, waliofanya, yani sijui hata nielezeje, kwa sababu mimi na mtoto wa kike, umeelewa? Licha kuwa na mtoto wa kike ni mbali mpaka akose nini, mimi mwenyewe yule ni yule aliyofanya vile, wote vijana, umeelewa? Sio sawa, awe na makosa asiwe na makosa, umeelewa? Kumhukumu mtu hauwezi kumhukumu vile, ile ni hukumu ambayo hapana. Tunaamini jeshi la polisi mpaka sasa hivi linaendelea vizuri, tunafuatilia mtandaoni, mahakamani tuko nao bega kwa bega kabisa, na tunaamini mpaka dakika ya mwisho yule msichana atapata haki yake, na tunampa pole sana huko alipo, kwamba haya ni mapito tu, watu wanapitia vitu vingi. Kuna wengine labda washawahi kufanya vitendo kama hivyo, labda hajatokea tu mtandaoni, kwa bahati mbaya ametokea mtandaoni, lakini pia sisi kwa nini ametokea mtandaoni, achukulie kama ameteuliwa na Mungu kwa kama kuonyesha, yani kwa yani sijui niseme ametolewa na Mungu ili reaction ichukuliwe kwa watu wengine kupata funzo kupitia wale wahalifu waliofanya hivyo. Tunamtakia maisha mazuri, awe na confidence, nothing lasts forever. Yani amini hakuna kitu kinakaa siku zote za maisha. Atasahau, itabaki kumbukumbu kwenye maisha yake, na Mungu atamsaidia, ataenda kuwa mfano bora.
Lakini pia hapo tukumbushane na pia tutoe rai kwa wanawake wenzetu. Tumeshaona mwenzetu kafanyiwa vile.
Ndio.
Nadhani wanajua nini chanzo cha mpaka yametokea yale.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wanawake pia tuwe extra careful. Najua hebu na sisi tuache kuplay au kila siku sisi kuwa ni sisi tu victim. Sijawahi kuona wanaume waliobakwa, labda kama wapo wanaogopa, lakini kama wangekuwepo tungewaona.
Ndio.
Sijui kama nyinyi wanaume mnajidefend, mnajua mnachokitaka, mnajua japokuwa wanaume ndo nyenye, baadhi yenu ni wanyama. So tutoe tu rai kwa wanawake wenzetu kujitunza kwanza we mwenyewe kabla serikali haijakutunza. Hebu we mwenyewe anza wewe kujitunza na kujipenda ili kuepusha haya mambo mengine yanayotokea. Tusipende pia vya mterereko sana, vya bure sana. Tujaribu pia kujikita kwenye kufanya sana kazi za mikono yetu, itatusaidia zaidi kuwa busy.
Nisikuchoshe, endelea na sherehe yako sasa.